Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa Fety Media? Ni siku nyingine tena tulivu tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana habari tofauti tofauti, kwa ajili ya kuendelea kupeana info tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti. Na leo tuko katika kijiji ambacho kuna jambo kubwa ambalo limetokea kama ulivyopata kusikia juu ya jeneza ambalo linawatesa sana wanakijiji wa eneo hili, na sisi tukaona moja kwa moja haina haja ya kukwepesha, twende kwa mwenyekiti tukapate kufahamu kama na yeye ni mmoja wa watu ambao washakutana hiyo hali au wanafahamu kile kitu ambacho kinaendelea hapa kijijini. Na mwanae mbele hapo ni mwenyekiti, na moja kwa moja atakwenda kuzungumzia kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwa sasa. Baba, habari yako?
Safi za leo.
Salama salama. Wafuatiliaji wa Fety Media, ngependa kujua unaitwa nani, licha ya kwamba ni mwenyekiti tayari ni cheo, lakini jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Mbegu Pazi.
Bwana mzee, uko katika wadhifa huu wa wenyekiti au cheo hiki cha wenyekiti kwa muda gani hapa kijijini?
Ya miaka miwili.
Miaka miwili. Pengine ndani ya miaka miwili ushakutana na jambo lolote au katika kijiji hiki linalofanana na jambo hili la wananchi wako kutokezewa na jeneza na kukimbiziwa wakati wa usiku? Pengine labda katika mambo ya kimila labda kuna jambo lolote ambalo lilitokea ndio maana ikatokeaga hivyo au ilitokea tu?
Hiyo imetokea tu. Hamna mila wala nini, hiyo kimetokea tu basi.
Tukija katika swala zima la hili jeneza ambalo limewakumba wanakijiji wako moja kwa moja, aidha taarifa ya mara ya kwanza kabisa wewe kama mwenyekiti ulikuwa umeipata kutoka kwa nani, na mara ya kwanza unapata, yani wewe ulikuwa umelichukuliaje swala hili?
Nimepata hilo swala kwa wananchi. Na mimi nilichukulia swala kama tukae katika kijiji tulijaji hilo kitu kama hiko.
Hakuna hatua nyingine ambayo labda ulioamua kama mwenyekiti kufanya?
Wote wa kijijini wameamua kitu kama hiko hapo. Ili mteja mwenyewe mganga tumempata kutoka mbali pale yenyewe hajafika hapo.
Kwa hiyo yuko njiani anakuja.
Tunategemea hivyo.
Sawa sawa. Kwa upande mwingine serikali huwa inachana kabisa na masuala haya, yani huwa haisapoti masuala ya kuamini masuala ya kishirikina. Kwa haraka unadhani huo mchezo ni wa kishirikina au tu ni kuna baadhi ya vijana ambao wanajaribu kutishia amani ya kijiji?
Hamna, hiyo ni kama nani tu, ushirikina tu, hamna kutishia.
Unadhani ni kwa nini sasa mpaka inafikia hatua hii? Aidha labda kuna vitu ambavyo vinafanyika katika kijiji vinatoa kabisa maadili ya kijiji, that's why wazee wameona watatuharibia mila na miiko yetu ya kijiji, ndio maana wanaamua labda kufanya vitu kama hivyo, mradi kupunguza mambo hapa na pale kama ubakaji, uporaji, wizi hapa na pale.
Hapo sisi ndio hatujajua bado, mpaka atapokuja huyo mtaalamu ndio tutajua nini cha kuendelea. Ninavyojua mimi. Maana si wote hapa tujui nini kinachofanya hivi mpaka tu kunakuwa hivi.
Na pia imesikia kwamba kuna baadhi ya watu ambao washakutana nayo, lakini mwisho wa siku wakawa yani kama wameizoea hiyo hali fulani. Wao washajaribu kuja kwako labda kusema bwana mzee, ili jambo bwana tuliache tu, linatufundisha inabidi tuwe watulivu kijijini.
Sisi bwana hatujapata cha watu wala mimi sijapata habari nao wote. Kama wanazijua wao wao, lakini mimi kwangu mwenyekiti hazijafika taarifa hizo.
Na hakuna mtu ambaye anakuja labda kupinga bwana.
Kuna hata mtu aliyokuja kusema kwamba bwana tufanye hivi tufanye hivi. Ile kikao cha kijiji tumekaa, tumejaji, ndio hivyo tumetafuta mganga wa kienyeji na hajafika. Ninavyojua mimi mwenyekiti.
Kwa upande wako wewe katika familia hapa, maana umesema umepokea lawama kutoka nje ya wanakijiji, kwa upande wako binafsi za familia yako au watu ambao wamekuzunguka hawakuwahi kukutana na hilo jambo
Hamna hata mtu mmoja aliyokutana na kitu kama hiko hapo yangu mimi.
katika familia yako? Wewe unadhani ni kwa nini inakuwa kwa wengine lakini kwako hapana, na wewe ndio mwenyekiti mwenyewe?
Sitambui maana mimi mwenyekiti mwenyewe, lakini hajawa labda haja.
Au aidha labda familia yako ni sio ya kutoka usiku na nini,
Familia yangu mimi natembea mwisho saa 1 tu.
kwa ndio maana wakutana hizo issue,
Najua mimi. Sasa sijapata lalamiko lolote na hajakutana na vitu kama hivyo hapo.
na pengine au wanaogopa kukujaribu mwenyekiti, sababu ndio mwenyekiti mwenyewe, ukiamua jambo lako.
Wao tu raia, mimi sijajua katu kitu kama hicho hapo.
Aise, kikweli ndugu zangu, ni jambo ambalo linasikitisha sana katika kijiji, sana sana sana. Ukiangalia huko ni kijijini, kitu ambacho kinawanyima amani wanakijiji, na kama ulivyosikia mzee kwamba ni mara yake ya kwanza kukutana na jambo hilo akiwa katika cheo hiko cha wenyekiti. Bana, Ni mambo ya kusikitisha sana kijiji hiki cha useme kijiji gani?
Cha Umwelani. Hatujaona mazingira kama hicho hapo wala kitu gani cha kufanya, lakini
Pengine nje ya swala kama hili kuna jambo lingine ambalo la kitofauti, sio la jeneza tu, la kitofauti ambalo lilikuwa limetokea hapa kati.
hamna masuala aina yoyote katika kijiji hiki tofauti. Sijaona bado, hawajanifikia kitu kama hicho hapo.
Pengine labda una ushauri gani sasa, kama ni moja kwa moja ni sio ushirikina, ni vijana tu ambao wajaribu kuwachezea watu akili, ushauri wao unawapaje
Ushauri baada akifika mganga huyo ndio tutajua kwamba tuweke ushauri hao wanawachezea
kwa sasa? Labda kama wanakusikia, mradi kama ni wao aache kabisa mapema, au kama ni watu tu ambao wanajaribu kuchezea chezea hivi na vile waache, mwisho wa siku wasije wakakuta makubwa zaidi.
watu. Wanaweza watu wamesema hivyo na wao wenyewe wanajua na wana kitu gani cha kufanya. Tumesema katika mikutano na wenyewe wanajua, lakini ndio hivyo tunaangalia huyo mganga anapokuja nini cha kuendelea,
Kwa moja kwa moja hapa solution ni mganga akija kila kitu
kwa kila kitu nini cha kufanya. Basi
sawa sawa. Pengine hujawahi kukutana na jambo kama figisu tu, mradi wakung'oe katika kiti cha wenyekiti.
mimi sijakutana naye kitu kama hicho hapo. Na nipo tusijasikia baya wala zuri nani. Mimi naona mazuri, wakitaka kafigisu na wafanye tu. Hata ukikung'oa kwani mnapata nini kijijini huko?
Na ulikuwa umechaguliwa na watu au uliteuliwa tu bana?
Tausi na watu wa kijijini ndio wamenichagua mimi.
Kwa moja kwa moja ni upendo wa wanakijiji.
Huo ni upendo wa kijiji tu.
Ni mambo makubwa kweli kweli. Sijui ni nini ambacho kinaendelea hapa kijijini, lakini mwisho wa siku tutafahamu tu. Cha msingi ni kuendelea kuwa na sisi Fety Media ili kuendelea kupata habari zetu moja kwa moja kupitia chaneli hii ya Fety Media. Najua kama kijiji kunakuwa na mwenyekiti, serikali za mtaa hapo unakutana na vitu kama hivyo. Pengine ngazi nyingine ambayo mjaamua kuchukua ngazi nyingine ya kisheria,
Mimi sijachukua ngazi ya aina yoyote, mimi nipo tu.
kwa sababu inaonekana ni unaimudu, unaiweza
Shughuli hiyo naiweza kuongea na wananchi na baya zuri na kaa nalo mimi najua.
na kumalizana kabisa na changamoto.
Zana na changamoto iko. Aliyokosa naambiwa wewe umekosa, asiokosa mwenye sheria naambiwa wewe una sheria. Sasa pale si ndio majukumu yote unayamaliza mwenyewe.
Mimi nikushukuru sana mzee.
Haya, na mimi nakushukuru sana.
Asante sana bana, kama nilivyokuambia cha msingi ni wewe kuendelea kuwa na sisi. Subscribe, turn on notification, tuma links kwa ndugu jamaa marafiki ili kupata habari tofauti tofauti kutoka kwetu, kama ulivyopata habari kuhusiana na jeneza ambayo nakimbiza wananchi nyakati za usiku. Na kuna mambo mengine mengi tu makubwa ambayo tutakuletea kupitia channel ya Fety Media. Fety Media tunapatikana YouTube kama Fety Media, subscribe na kutana notification. Nenda kule Instagram kama Fety Media, Facebook Fety Media, mitandao mingine yote Fety Media tutapata moja kwa moja. Fety Media, better for life. Asante sana.